What's up guys? Hi. Saseni wadau. We? Wacheni kwanza niwachekeshe. Wacheni kwanza niwachekeshe. Hii story nimekumbuka leo nikiwa na drive kurudi home. Unaona venye watu huenda kwa wenyewe. Kuna hii swali watu hushinda wakiuliza kwa internet ati ni nini mgeni akikuja kwako hafai kufanya. We, mi nililearn the hard way. Mnasikianga the hard way. So ilikuwa hivi, a while back like 3 years ago. Unajua huku Germany ukienda kwa wenyewe wazungu wanakuanga wasororaji. Wazungu hata wagojeangi wachapishe house tour. Unapatanga mzungu hata ameanza kuangalia mnalalanga wapi, mnakaanga aje, mnaishi aje hivyo. So after kukaa huku for more than 10 years, pia mimi kuna venye nimeanza kuadapt ako katabia kabaya. So nikienda mahali kitambo, nilikuwa na kimbele mbele, nataka tu kujua watu wanakaanga aje, naanza msheneneko. So 3 years ago nilienda kutembelea mtu ambaye nilidhani ni best yangu, mtu ambaye nilikuwa nimeinvite kwetu. By then tulikuwa tunaishi kwa kanyumba kadogo, kanyumba kadogo kalikuwa ka one bedroom, na huyo beshte yangu, apparently that friend mwenye alikuwa anafaa kuwa beshte yangu, alikuwa ashakuja kwetu, so alikuwa anajua venye tunaishi, so akaniinvite kwake. Kwake ni bedsitter ambayo ilikuwa na, si unajua bedsitter, sitting room ndio bedroom, alafu ako na kitchen na bathroom. So mi after kupewa food, si nikakula, tabia mzuri, nikachukua sahani nikapeleka jikoni. We, alafu dem akijipaka makeup kwa bafu, nikaenda hapo kwa mlango ya bafu kumpatia mshene. My dear, nilitoka hapo after hiyo visit nikachapwa block. Ha, nimesahau, nikapiga picha. Nikapiga picha nikiwa huko, nikaipost kwa social media. Nilichapwa block. Nikachapwa block. Kuchapwa hiyo block, mimi sasa si of course nikakuwa curious kwa nini sipati huyu dem bla bla bla, nikauliza a common friend. Hey, apparently nilienda kwake kupiga usoro. So siku hizi nikienda kwa wenyewe kunanga mtu mhumble kama mimi. Penye umeniambia karibu kiti, hapo nitakaa hapo hadi nirudi nyumbani. Na nikiamka hapo labda naenda choo. Na saa zingine kama naweza hold hiyo choo niende kwangu, nitaenda nyumbani. Anyways, hii video wachana tu na hii udaku. Hii video nilikuwa nataka ku talk about two things. Kuna swali niliulizwa na mtu nikaambiwa I share a lot of my private life kwa social media. Hiyo na ingine nataka kuongelelea, niliambiwa na mtu ati sinanga life. Ati mimi Ruth sinanga life cause nafanya kazi sana, sijui niko na nini na nini na nini na nini, like I'm super super busy that I don't have time to enjoy maisha. So nitaanzia na hii ya kwanza ya na exposing a lot of my life kwa social media. Wacheni niwaambie kitu moja, mimi ni wale wasee walikuja Germany with nothing. Nilikuja Germany bila any qualification apart from the high school certificate. Mimi sikuwa na degree, sikuwa na diploma yoyote, sikuwa na masters yoyote. Nilikuja tu hivyo. Alafu nikiwa home, nilikuwa wale watu ambao watu hawana hopes na wao. Unaona wale watu wamemaliza high school, hata after kufanya ka computer hakuna hopes. Watu wanaona ni kama hopes imeisha. Maybe watu walikuwa nadhani huyu tu Mungu amsaidie apate bwana ako na kakitu aolewe tu. Nilikuwa hiyo type, but mimi nilikuwa nimebelieve in myself. Mimi hata ungenipeleka out, kuna ex wangu alikuwa nadhani nafanyanga kazi na UN kwa sababu I used to, sikuwa najiangalia najiona mtu wa chini, hapana. Hata nikienda out nilikuwa naitisha shot ya marura na saa hiyo hata 100 sina. Anyways, back to the story. Alafu nikiwa home, hey, sijui hii story kama nishaiwachapia. Nilifanya kazi ya umboch na even my parents hawakuwahi jua ati nilichapa hii job. Nilienda Coast kufanya kazi ya nyumba. Alafu hiyo time niko Coast nafanya kazi ya nyumba, nikasikia watu wakisema ati Ruth alienda Mombasa kutafuta wazungu. Mi hata sikuwa najua wazungu wanatafutangwa Mombasa. Eh?
Siku hata najua wazungu wanatafutangwa Mombasa. So back to why I post what I post. I post what I post to inspire people, kuonyesha watu ambao wanakuja huku, especially the young ones, that you don't have to have a mzungu, you don't have to have a rich mzungu to make it in life. Of course venye nilikuja pia mimi, nani hawezi penda soft life? Nilijaribu kudate. But sijui kwa nini, either mimi sikuwa na feel huyo msee ama he was too old, vitu kaa hizo, but nilimanage ku make it without going through that direction. Unaona, nilimanage ku make it kwa maisha. Nilikuja kama au pair, nikamaliza au pair, nikafanya FSJ, nikafanya Ausbildung, nikafanya Weiterbildung, nikajiestablish hizo vitu zote. Na wacha nikwambie kitu moja, niliposta video hapa tukiwa tunaishi kwa one bedroom apartment, mimi na Kevo, 3 years ago. I posted that video. So if I posted that video, tulikuwa tunaishi kwa one bedroom apartment, tulikuwa tunalala si wote kwa bedroom moja, na nilikuwa na mimba ya second born. Why not post this one now? Unaona? So me, I feel like I share my stories to inspire you guys. Alafu kuna kitu moja pia ningetaka kuambia. Kuna watu ambao wanakuanga so focused na future na zile vitu wa manifest and all that, wanasahau kuappreciate zile vitu Mungu amewafanyia. So mi nakwanga at that moment nikipost hiyo apartment ya one bedroom apartment, I thought we've made it. Eh? Sikuwa hii hata afikiria, oh, sisi wengine wanaishi kwa manyumba zao, wengine wanaishi kwa maapartment ziko na three bedrooms and all that. We didn't even have an experience of a dining as a family. Hatukuwa hata na dining table. So but I still had that feeling that we had made it, 'cause mimi nimelearn kuappreciate zile vitu Mungu amenifanyia. Una learn kuappreciate zile vitu Mungu amekufanyia, hata kama unataka aendelee kukufanyia. Learn kuappreciate the moment, kwa sababu saa zingine tunafocusingi sana na kuomba, kuona Mungu ametusahau and all that, but we don't think of the things zenye Mungu ametufanyia at that moment. So sisi personally tuna appreciatingi sana zile vitu Mungu ametufanyia. The fact that at this moment tuko uhai, tuko healthy, we have what we have now. We appreciate that as we pray for other things, we still appreciate what we have. Sawa sawa. So me, I post not to show off, but to try and inspire someone. I don't know if it's making sense or not, but that's why I post what I post. Anyways, ingine yenye niliambiwa sina maisha, niliambiwa na beshte yangu. She's a very good friend of mine and I love her because she's very, very, very direct. And mi napenda mtu mdirect, sipendi mtu ananipeleka hivi hivi. So aliniambia, "Hey Ruth, nimekuja kukaa hivi nikafikiria nikajua wewe hunanga maisha." Kamuuliza kwa nini? "Wewe kila time nikikupigia mara unaenda night shift, mara asubuhi uko kazi, mara sijui uko wapi, mara uko YouTube, unatoanga wapi time yote, hata huna time ya kujibamba ama kujienjoy." And I was like, I work so hard venye na work sahi, and I make sure I do things with my kid or for my kids zenye wataona in future, madhe alikuwa anafanya hivi ama madhe na fadhe walikuwa wanafanya hivi, ndivyo tuendelee kuishi hivi tunafanya tunaishi. Kwa sababu kuna kitu moja mi husema, kama kuka yangu angekuwa among those people wenye walikuwa wananunua hizo maploti zilikuwa zinauzwa 5 Kenya shillings, sasa hii tungekuwa na maisha fiti. So if I don't hustle extra for them now, I know spending time with them is also a good thing, but if I don't hustle extra for them now, alafu? So mi najua kuna watu wanataka kuwork kidogo, hawataki kuchoka, but they want to work for 100 years. Na kuna watu kaa mimi wanataka kuwork saa hii extra hard so that they can retire when they are 50. Yeah, but people argue like saa hii watoto wako wadogo ndio wanawaneed the most. Mimi wacha nikwambie kitu moja, kama kuna kitu sijinyimangi nayo ni stori za watoi. Mimi watoi naweza spend hata nikaa hivyo nimesota, but watoi wangu wako poa. So mimi ikifika ni stori za watoi sijinyimangi nayo, najibambanga, naishi na wao vizuri, na jaribu ku make the best out of it. Yeah.
Na saa zingine tuseme hata sina time hivo venye huyo beshte yangu alikuwa anasema, I make sure they spend time with Kevo. If Kevo hana time, they spend time with me. Tuna switch hivi and when we have time sisi wote tuna spend time sisi wote pamoja. Kajua kananichoma. So by the way, tu sister locks twangu tuna come through. Si mnaona? Sister locks. Anyways, nimekaa hapa nje. Nilikuwa nataka kujiekelea but kajua kamewaka dindindi. Anyways, let me know ni tabia gani watu wakikuja kwenyu hawafai kufanya. Ni mgeni akikuja kwenyu hafai kufanya. As in wewe unapigishanga mgeni tour ama mgeni anafaa tu kutulia akae tu penye ameambiwa akae atulie, akimaliza kutembea arudi kwao. Yeah, alafu what do you feel about the things we post here on social media? Do you take those things like we are showing off? Ama you take them as venye namaanisha, like if you want to come here as a young person, you look at Ruth and you be like, if Ruth made it. Well, alafu wacha niwaambie kitu moja. Unaona siku hizi, for us back then, tulikuwa tuna need 1, 2, 3. Minimum 5 years ndio uomoke. Siku hizi hata hizo ni mingi. Siku hizi hizo ni mingi. Siku hizi ukiwa kuja alafu ujipange vizuri, within 3 years utakuwa umeomoka. Na kama you're coming with like opportunity card, within 1 year utakuwa umeomoka. So yeah, na mimi si wale ati watu nitakosa kukupatia tips ama nitakosa kukudirect ama nitakosa kukuguide juu naogopa utanipita. What's yours is yours. Nikukazia ama nikose kukukazia, kama Mungu amesema atakubariki in a certain way, hiyo ni yako either way. So, yeah. Wacha nifungue hii kitu ya hapa niache kuchomeka. Hata nitachekelea tu hapa. Nimefungua na ni kama hapa penye nimekaa shida haifiki. Ndio hii hapa. Acha niwaonyeshe. Ndio hii hapa nimeifungua. But ni kama hapa penye nimekaa hii side yangu shida haifiki. But haidhuru, haidhuru, haidhuru. Anyways guys, thank you so much for watching. Love you and see you on the next one.